What's up, my people? How are you doing? I hope mko fine. Na mimi nimerudi tena sasa. Na leo nimerudi na story. Na hii story kuna mtu tunataka kuongea na simu hai. Sawa sawa. Juu huyu jamaa ama ni udem. Sitaki kusideline lakini anataka kumwacha. Huyu jamaa anataka kuacha udem yake ama bibi yake. Na huyu bibi anataka kuachwa na jamaa wake. Ama nasema kitu ni the same ama ni nini? Okay, ni sawa. Lakini wacha tuangalie maneno. Kwa reasons za kumwacha, hebu sikizeni. Alianza kumwacha juu anawekanga chakula chumvi mingi. Ha? Anakasirika haraka. Ati chakula ni kidogo anamwekeanga. Ha? Yaani unasikia tu vitu tu tudogo tudogo tu. Yaani tu anaambiana hadi reason ya kumwacha ni huto. Unanielewa? Unanishika ama hata wewe unataka kumwacha? Haya, sikiza ingine. Anataka kumwacha kwa sababu haleteangu maua. Apelekangu out. Kwani hiyo out lazima? Ama gift lazima? Wewe, what do you think? Aletewe, asiletewe? Huyu jamaa muangalie vizuri. Mimi kuna kitu nataka tuongelelee hapa nyinyi watu. Nyinyi watu wangu, si ndio? Na kuna kitu nataka tuongelelee hapa. Akimwacha, unajua kuna mtu aliniambia kitu moja. Bibi ama your spouse ama bibi yako, ndo bibi yako ama ni bwanako, sawa bwanako eh? Umenishika hapo? Umenininyita? Bwanako ama bibi yako ni kama a spring. Wacha tuguze mountain kidogo. Mlima tulisema kwanza tusiguze. Lakini wacha nisiguze, wacha niguze mlima. Kwani iko nini? Bibi yako ama bwanako ni kama mto fulani yenye inatoka kwa mlima. Sawa? Umeshika? Na hiyo mto unajua pale inatokanga ikiwa hiyo maji ni very fresh, haijachafuliwa hata kidogo, imetoka pale hivyo kwa mlima pale. Si unajua kale wakati tulikuwa tunasoma kalikuwa kanaitwa ka spring, kametoka pale na imeanza kuteremka. Ikianza kuteremka hii maji, kumbuka ni safi kabisa. Na hii maji ni kwetu tunaweka ni kama bwana ama bibi, sawa sawa? Haya, imeanza kuteremka. Ikianza kuteremka, kuna mahali hii maji ama huu mto utapitia kwa barabara, si ndio? Pale chini ya barabara, si ndio? Haya, na watu watakuwa wanapita, saa zingine wanapitia hapo kwa hiyo maji, wanachafua hiyo maji, sawa? Tutoke hapo kwa barabara. Kuna mahali itaenda na hapo chini ifike kwa msitu. Sitapitia kwa msitu. Ikipitia kwa msitu, kuna majani my friend. Itamwagikia hiyo mto. Hiyo maji imechafuka ama haichafuki? Sawa, hata kama haijachafuka, basi tusonge na huko mbele. Na huko chini ya hiyo mlima, kuna mahali itapata kuna kitu inaitwa ng'ombe zinapita. Hiyo maji si bado itapitia hapo? Wale ng'ombe si watakuja wapitie kwa ile maji iko pale, ama ni mbuzi, si ndio? Ama tuweke tu kenye unapenda tu hapo. Ikipitia hapo itachafua ama itachafua? Itachafua, si ndio? Bado tumesonga. Ujue bado hii maji haijafika ku destination yake. Sawa? Tusonge hapo mbele. Na hapo chini itapatikana hii maji, kuna watu wanataka kukunywa hii maji. Sawa? Kumbuka hii maji ilitoka pale ikiwa very fresh. Ni sawa sawa? Haya, sasa imekuja hivyo, hiyo process yote imechafuliwa. Si ndio? Kabla ifike, in short, kabla hii maji ifike kwa destination yake, itakuwa imechafuliwa. Na hii maji tunasema in quote, tuchukue kama ni bwana ya mtu ama bibi ya mtu. Sawa? Tuko pamoja? Mpaka hapo eh? Sawa, ama kuna swali? Tuko pamoja. Sasa niambie, chukua bibi mwingine ama bwana mwingine. Si unasema huyo wako si mzuri? Si unasema nani, baba nani ukimchukua atakuwa anakupeleka out? Atakuwa anakuletea maua. Gift. Maua kama nyuki. Lakini sijaongea vibaya. But utakuwa unaletewa maua, si ndio? Ukichukua ati baba nani utachukua unaletewa maua. Lakini kumbuka mpaka baba nani itafika mahali. Itafika mahali Hata yeye hii mto itateremka, itateremka tu na yeye na yeye na yeye hivyo, si ndio? Ama mama nani, itafika mahali. So in short, hata ukichukua mwingine hapo, uchukue baba mwingine hapo, ama uchukue mama mwingine hapo, thinking hapa ati sasa huyu atakuwa mzuri, lakini kumbuka hata yeye atachange. Venye tu maji inateremka, na nilikwambia hii maji, hii mto uchukue kama bibi wa bwana ya mtu. Venye tu inateremka, itafika mahali hata yeye ana change. So utafanya nini? Utachukua mwingine? Na ukichukua mwingine si bado atabadilika? Sawa? So najua unajiuliza unafaa kufanya nini basi? Usiache mtu wako wewe. Si kwa huyo mtu wako bana. Bora tu hakuui. Ni sawa? Si kwa huyo mtu wako, uache kumwacha ati kwa sababu ya vitu tudogo tudogo ati oh, sijui anakuachianga mtoto ushike. Hapana. Huyo ni vitu tudogo tudogo tu mnaweza manage, mnaweza ongea na yeye tu hapo, ubadilishe, umbadilishe that is. Sawa sawa? Huyo ni vitu tudogo tudogo sana. Kwa sababu ukichukua baba nani ama uchukue mama nani, my friend, wewe utakuwa unaruka, utakuwa unaruka kwa wanasemaga ni from where to where. Sawa, utakuwa unaruka kutoka kwa nini hadi kwa moto, sawa? So usibadilishe mtu wako hata kidogo, sawa? Stick na yeye. Jua kijana, jua venye mnaweza mbadilishana, unaweza mbadilisha. Mbadilishe. Solution si kuchukua mtu mwingine. Hapana, stick kwa huyo mtu wako. Ni sawa? Okay? Tumeelewana hapo ama hatujaelewana bado? Sisikii? Stick na yeye. Stick na yeye. Usiende kutafuta mwingine hata kidogo. Sawa sawa? Kwa sababu huyo mtu wako, imagine huyo ndio tu mtu wako na atakusaidia, huyo ndio atakusaidia. Huyo ndio ulikuwa designed mkuwe na yeye. Sawa, bora tu hakuchukulii kisu, bora tu hiyo mambo ingine yote mnaweza ongea, bora tu mnaelewana na yeye, mkae chini muongee na yeye. Ni sawa? Si kitu ngumu. Sawa? Ni sawa? Hiyo ni ya leo sasa. Tupatane kesho asubuhi kabla jua liwake. Sawa sawa? Jamaa usigogewe, sawa? Yeah, ni sawa sawa. Tuonane. Kesho.